Karibu katika chaneli yetu ya MBAYU TV ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayotoka kila siku. Usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya MBAYU TV. Mfahamu Robert Pershing Wadlow, mtu mrefu zaidi kuwahi kutokea duniani. Robert ni raia kutokea Amerika. Alizaliwa Februari 22 mwaka 1918 akiwa na uzito wa takriban kilogramu 3.94. Tofauti na watoto wengine, alianza kukua kwa haraka na kuwa na urefu usio wa kawaida. Alipofikisha umri wa mwaka mmoja, alikuwa na uzito wa takriban kilogramu 20.4 na urefu wa sentimita 100.33, na alipofikisha miaka 8 aliupita urefu wa baba yake wa sentimita 180.34. Madaktari waligundua ana tatizo la hyperplasia kwenye tezi za pituitary lililosababisha ukuaji wa haraka kutokana na kiasi kikubwa cha homoni za ukuaji katika mwili wa Robert. Hata baada ya kifo chake, mwili wake uliendelea kukua. Kwa sababu ya urefu wake uliokithiri, alipata shida ya kukosa hisia katika miguu yake, jambo lililomfanya kutogundua malengelenge yaliyotokea kwenye kifundo cha mguu. Mwaka 1940, malengelenge hayo yalipata kusambaa na kusababisha madaktari kufanya upasuaji wa dharura na kumwongezea damu, ila bahati mbaya pia urefu wake ulidhoofisha kinga ya mwili wake. Mnamo Julai 15 mwaka 1940, Robert alifariki akiwa na umri wa miaka 22. Alikuwa na sentimita 272.034. Wakati anazikwa alikuwa na urefu wa sentimita 327.66 akiwa na uzito wa kilogramu 453.592. Huyo ndiye Robert Pershing Wadlow aliyekuwa mtu mrefu zaidi duniani na alijibebea umaarufu mkubwa na kufahamika duniani kote kutokea Amerika.